Tuimbe fungu la 4 la wimbo ule tulioimba, fungu la 4. Siku zote namfuata yeye, sitaona kiu wala njaa. Tunapoimba fungu hili, namkaribisha katibu mkuu afike hapa mbele.
Siku zote namtafuta yeye, sitaona kiu wala njaa. Anituza kwa rehema nyingi, nitaweka mikononi mwake roho yangu auokoe.
Hati ya kustaafu. Mhashamu Askofu Mchungaji Daktari Msafiri Joseph Mbilu, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Kwa niaba ya dayosisi hii namleta mbele yako Mchungaji Lewis Frederick Shemkala ambaye baada ya muda mfupi utampa kustaafu kwa heshima.
Asante. Tuimbe fungu moja, wimbo 173, Yesu mkononi mwako. Tuimbe ile fungu la tatu tu, umenifia Bwana na kukimbilia, wanishika milele na kutegemea. Tunapoimba fungu hili sasa, yule anayemleta Mchungaji Shemkala afanye hivyo. Umenifia
Na kungojea na giza lije, mchana wapambazuka, na kwako milele. Yesu mkononi mwako nitaweka tena. Raha bora napata kwa uwepo wako.
Mheshimiwa Askofu Mchungaji Daktari Msafiri Joseph Mbilu, mkuu wa dayosisi yetu hii, na mweka mbele yako sasa Mchungaji Lewis Frederick Shemkala ambaye amekuwa mchungaji wa dayosisi hii kwa miaka 33, ambaye pia muda mfupi utampa ile heshima ya kumtamkia kuwa mchungaji mstaafu. Sasa namweka mbele yako kwa ajili ya tendo hilo.
Asante. Niombe msharika tuimbe 391. Bwana Mungu, nashangaa kabisa ile fungu la pili, nikitembea pote duniani, na naomba tuimbe fungu hilo tukiongozwa na vyombo vyetu.
Niki
Nikitembea
ya pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahi. Roho yangu na jinsi wewe ulivyo mkuu, roho
Nikuombe Mchungaji Lewis Frederick Shemkala ugeukie msharika. Wapendwa washarika, mbele yenu amesimama Mchungaji Lewis Frederick Shemkala ambaye ameitumikia dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki katika nafasi mbalimbali zilizotajwa katika historia yake, na sasa kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki amefikia umri wa kustaafu kwa heshima. Wakati wa utumishi wake amejionyesha kuwa mtumishi mwenye maono makubwa, uhodari na msimamo usioyumba wa kutetea Injili na umoja wa kanisa na dayosisi kwa ujumla. Ametoa mchango mzuri si kwenye kanisa tu, bali pia kwenye jamii katika maeneo yote ambayo Mungu alimpa neema ya kutumika. Sisi tunajiunga pamoja naye kumshukuru Mungu Bwana wa mavuno kwa wajibu ambao amemkirimia Mchungaji Shemkala. Sasa nikuombe Mchungaji Shemkala ugeukie madhabahu. Na niombe wapendwa wachungaji mfike hapa, wachungaji wote msimame, karibia. Mchungaji, naomba ule mto uletwe hapa. Wapendwa katika Bwana, sasa amesimama mbele yetu Mchungaji Shemkala. Mchungaji Lewis Shemkala, usikilize neno la Mungu ambalo linatutia nguvu katika ufuasi na utumishi wetu katika maisha yetu yote. Naomba neno hilo lisomwe na wachungaji walioandaliwa.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipunguapo usiniache. Amen.
Amen.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Amini.
Amen. No.
Maana nayajua mawazo mnayoniwazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, na ninyi Sorry. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniombea, nami nitawasikiliza. Amin.
Naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui. Amen.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo hilo lote, Mungu atafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika, na tuenende katika lilo hilo. Amen.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele. Bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Amen.
Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, E Mungu, usiniache, hata niwaelezee watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Amin.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen.
Mpendwa Mchungaji Lewis Frederick Shemkala, vifungu hivi vya neno la Mungu viendelee kukutia nguvu na kukuimarisha katika maisha yako kama mchungaji mstaafu. Kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, mimi nakupongeza na kukushukuru kwa kuwa uliitikia wito na kukubali kumtumikia Mungu kwa kipindi hicho cha miaka 33 kama mchungaji, lakini pia kama mwinjilisti. Katika utumishi wako umepata baraka nyingi, lakini tunajua umepata changamoto na udhia pia. Mara nyingine ulikumbana na masuala mazito na magumu, ugumu wa mazingira ulipokuwa unatetea kweli ya Injili. Mara nyingi ulijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Dayosisi hii na kanisa haliwezi kukulipa, lakini mchungaji mkuu wa kondoo atakapodhihirishwa utaipokea taji ile isiyonyauka. Nakukumbusha kwamba bado katika dayosisi hii, mahali popote utakapokuwa, wewe utaendelea kutambulika kama mchungaji ukisimama katika wajibu wako. Tena tuna uhakika kwamba utaendelea kuwa mtumishi mwema wa Kristo, ukishauri na kuelekeza, hata kupanga na kutekeleza yahusuyo imani, uchumi na huduma za huruma na maendeleo ya jamii. Bwana ambaye alianza kazi njema ndani yako na ambaye umefanya naye kazi kwa miaka yote hii, ataendelea kutunza na kutumia kupanda mbegu mpya na kulea wale ambao wanafuata katika kanisa hili. Tunaamini kwamba utakuwa tayari kuendelea kutumiwa naye na kwamba atakujalia afya njema na nguvu na hekima na maarifa ya kutekeleza hayo kwa ufanisi na kwa utukufu wake Mungu. Mtume Paulo anaandika hivi katika Wafilipi akisema, ili nimjue yeye na uweza na kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu, sijidhanii kwa nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu na wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Usharika usimame tuombe. Baba Dini.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, mioyo yetu imejaa shukrani kwa kuwa tumeendelea kuona upendo wako, tumeendelea kuona nguvu yako, tumeendelea kuona ulinzi wako katika utumishi uliotuitia. Na kwa ushuhuda huu mtumishi wako Mchungaji Lewis Frederick Shemkala ambaye anasimama mbele zako katika kukushukuru kwa ajili alivyokuwa mwaminifu katika utumishi wake, na sisi tunaungana naye katika kukushukuru tukimweka katika mikono yako yenye huruma, kwamba Mungu usimwache, ukaendelee kumshika hata katika kipindi hiki cha uzee, akaendelee kupokea mema yako yeye na jamaa yake yote, na huduma yake Mungu ambayo amefanya katika kanisa lako ikiendelea kuwa ni mbegu ambayo Mungu utaikuza, ukitubariki tukiuona ukuu na wema wako, tukushukuru wewe daima. Ameni.
Usharika na tukae. Basi upokee baraka ya Mungu, Mchungaji Lewis Frederick Shemkala. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa uenende ukamtumikie Mungu katika wajibu wako huu wa kuwa mchungaji mstaafu. Na kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangaza sasa wewe mchungaji Lewis Frederick Shemkala kwa kuanzia leo hii tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026, sasa wewe ni mchungaji mstaafu. Bwana asifiwe sana. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Asante. Asante sana. Niombe wachungaji turudi kukaa. Niombe familia ya mchungaji Shemkala ifike hapa mbele naye akiwepo. Anze mama Shemkala, Mwinjilisti Neema. Lakini niombe watoto kwa mfululizo wao kama walivyotajwa na familia zao. Amasia na familia yako, yaani mke wako na watoto na wajukuu. Alafu Miriam fike hapa na mwenzi wako na watoto fike. Alafu Freddy fike na Freddy na familia. Lewis, Erika fike. Isaya fike. Tunaomba ile mito, wazee wa kanisa ongeze ile mito. Mito iongeze.
Tuimbe wimbo namba 391, Yesu mkononi mwako. 391, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Ile fungu la tatu, Yesu Mwokozi utakaporudi. Yesu Mwokozi
Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Niombe mpige magoti. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye huruma na upendo, tunakushukuru hata kwa muda huu ambao umetupa kwa neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya familia hii ya mtumishi wako, mchungaji mstaafu Lewis Frederick Shemkala, ambao umewapa kutumika nao katika kipindi cha maisha yake yote. Wametembea katika hali zote, wakiwa sehemu kubwa hata katika huduma ya baba yao. Naendelea kuweka mikononi mwako hata siku hii ya leo wanapoondoka mahali hapa, ukaendelee kukushika, kwa kuwa Mungu alikutumaini wewe. Umeonekana wao katika mambo mbalimbali katika maisha yao, katika kazi zao, katika huduma mbalimbali ambazo wamezifanya. Wameiona nguvu yako, wamekuamini wewe, wamekutegemea wewe. Kwa imani ile ile, Mungu endelee kuwashika, uwatangulie katika njia za maisha yao, ili waendelee kupita katika njia yako. Uwashike, uwatunze, uwalinde mpaka njia ya uzima. Amini.
Amen. Basi pokee baraka ya Bwana mkiwa mmepiga magoti. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu abariki. Na rafiki yangu Joseph. Huyu rafiki yangu Joseph, asante. Asante, Mungu abariki. Tuwape mkono. Asante. Asante, barikiwe. Asante. Barikiwe. Asante. Mama, Mungu abariki. Sasa naomba msimame na niombe mchungaji sasa afike hapa mbele aungane na familia. Mgeukie usharika. Mama ufike hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu limeendelea kutufundisha. Haijalishi umeanza lini, lakini umemaliza lini. Kwa kumaliza ni jambo la msingi, na huu ndio wito wetu kwa wachungaji wote, wainjilisti na watumishi wote wa dayosisi hii, kumaliza mwendo salama, na hilo ndilo jambo kubwa. Na hivyo tunapenda kupongeza mchungaji Lewis Shemkala na familia, Mama Neema, umefanya kazi kubwa katika utumishi huu, na watoto umeendelea kuwa chachu katika kazi wakati wote baba alipotumwa mahali pote. Kama tulivyosikia neno la Mungu, utumishi wa baba unaendelea kwa kuwa yeye ni mchungaji. Endeleeni kumtia nguvu na kumtia moyo katika utumishi wake anaoendelea nao, na Mungu awabariki sana. Niombe wazee wa kanisa wawili, baba mmoja na mama mmoja, na wainjilisti wawili waje wawape mkono kama alama ya kuwapokea. Baba mmoja na mama mmoja, kama hawapo, usharika huu hauna baba wala mama, wazee wa kanisa.
Tutaita wengine. Mama, baba mmoja, mzee wa kanisa, wainjilisti, tafadhali. Tukiimba zawadi gani mimi namtolea Bwana? Zawadi gani mimi namtolea Bwana? Tuimbe zawadi gani
Nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
wachungaji, tumpe mwenzetu mkono.
Zawadi gani mimi mtolea Bwana, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka iya na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzi baraka zako iya na roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani zako iya
Wenzi wa wachungaji wafike, wachungaji wafike na wenzi wao tafadhali, wenzi wa wachungaji.
mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako iya yangu. Oh Bwana Yesu tokea. Bwana Yesu pokea tena tena uzibarikiwe na uzijaze baraka yako. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani, ila roho. Oh, Bwana Yesu pokea tena. Bwana uzijaze, Bwana uzijaze, oh. Oh, Bwana Yesu pokea tena. Uzi tena. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho. Oh, zawadi gani mimi nitamtolea ila
Tarumbeta, karibuni kwa wimbo tunapofikia mwisho wa jambo. Asante sana, tunashukuru. Niombe wale wachungaji ambao wamebarikiwa na mchungaji Shemkala, walibarikiwa pamoja kule Mlalo wa mwaka ule wa 91, naomba wafike hapa mbele. Kuna wenzake alibarikiwa pamoja, walibarikiwa pamoja hawa, baba mchungaji Kanileka Chedi, wakati yule akiwa mchungaji wangu wa usharika wa Soni, na mchungaji Manuel Mtoi, wasimame pamoja na mwenzao pale ili wapige picha ya pamoja. Lakini tunapoingia sasa katika kutoa shukrani, hawa wanaungana naye katika shukrani hii, kutoa shukrani ya kustaafu kwa mwenzao, lakini pamoja na wao shukrani ya kustaafu kwa mchungaji kama ilivyoandaliwa, basi wataungana pamoja tunapotoa shukrani hiyo. Tunaomba mkuu wa jimbo utupe maelekezo, na wanapotoa shukrani hiyo familia watarudi kukaa moja kwa moja watakapotoa shukrani.
Basi tutatanguliwa kwenye shukrani hii na mwali mwenyewe na familia, ndipo wengine basi tuweze kumuunga mkono washarika wote wa Makorora pamoja na sisi wote ambao tumepata neema.